Pale ambapo watu waliokuwa katika uhusiano wanapoachana, kuna vitu vingi sana wanavyopoteza. Miongoni mwao ni marafiki wao wa pamoja, kama hamkujipanga vizuri. Na hii inatokea katika maisha ya Vanessa Mdee pamoja na Jux. Unakumbuka kulitokea ugomvi mkali sana kati ya Vanessa pamoja na Cyril, na hii ni kwa sababu Cyril alionekana kumkubali sana shemeji yake mpya ambaye ni Naika, na mara nyingi alikuwa akimpost shemela sijui nini nini. So hicho ni kitu ambacho hakikuwa kinamwendea vizuri Vanessa, na akamuona kama ni snitch fulani kwamba juzi tu tulikuwa pamoja. Unakumbuka aliendaga mpaka Nairobi pamoja, yani Jux, Vanessa pamoja na Cyril. Alafu leo rafiki yako akapata msichana mwingine, basi yani unashoboka, yani unakuwa kama vile unampa love yote. Ni kitu kama hicho. Kwa hiyo mara nyingi sana zinapotokea situation kama hizi, kuna namna unapoteza marafiki. Sasa hiyo ipo kwa Jux vile vile, ambaye amekiri katika mahojiano aliyofanya na Mwanaspoti, amesema kwamba tangu ameachana na Vanessa amekuwa akikwepa na marafiki zake wengi, huku akiweka wazi kuwa wengi wao wanahofia kuwa karibu naye kwa kuonekana wapo upande wake. Hapa wamemnukuu akisema, huwezi kuamini, kuna watu siku hizi wananikwepa, siwezi kuwataja, ila ukweli ndio huo, kwani walikuwa rafiki zetu wote mimi na Vanessa, hivyo wanaogopa wakiwa pamoja na mimi wataonekana wapo upande wangu. Ameongeza pia, wengine hata kupiga picha na mimi wanaogopa, hawataki kuonekana wapo upande gani. Natengwa, nadhani sio kwangu tu, hata Vanessa anamkuta hayo pia. Na kuendelea tena, na imani hili pia litapita, kwani hata mwanzo wa mimi na Vanessa kuna watu waliokuwa wanajua nipo na Jackie walijitenga, ila baadaye wakarudi, hivyo nachukua kama changamoto. Wao, hii imeni surprise kiukweli kwamba kuna marafiki wengi, kama amefikia kusema hivi, ambao walikuwa ni marafiki wa kapo yao wamejitenga nao, ama ile kwamba unajua ile labda mmekutana kupiga picha inabidi noma bwana, Vanessa atajisikiaje akiona niko na wewe, ama Vanessa vile vile kwa upande wake. Si kwa Vanessa ikoje, lakini Jux amesema kuna baadhi ya marafiki ambao walikuwa ni marafiki wao wote kwa pamoja, sasa hivi wanawakwepa. Well, hii ni strange kwangu. Nachojua tu ni kwamba rafiki mmoja ambaye Vanessa amempoteza kwa upande wake ni Cyril, ambao tayari kama ambavyo nimesema walirushiana maneno katika interviews. Vanessa alisema kwamba Cyril ana mambo ya kike. Cyril akasema kwamba Jux ni rafiki yake, kwa hiyo ana support chochote ambacho anakifanya. Leo hii hata akiachana na Naika vile vile, msichana atakayempata bado ataendelea kuwa naye vile vile, kwa sababu they are buddies, au sio? Na mara nyingi ndio inavyokuwa, japo inabidi kucheza vizuri sana. Ndio maana uoga wanasema wakati mwingine ushemeji haufi. Ushaona mtu ameshaachana na mtu, lakini kaka zake ama dada zake bado wanaitana wifi ama wanaitana shemeji, kwa namna ya kuheshimiana tu, kwa sababu hakuna ugomvi baina ya nyinyi. Waliogombana ni wao, lakini nyie ile bond ambayo ilijengwa na uhusiano wao itaendelea kuwepo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Limeshawahi kukutokea katika maisha yako kwamba umeachana na mpenzi wako alafu marafiki zenu wakajitenga kwa sababu wanaona kama vile wakikaa na mmoja wao basi wataonekana wako wamechukua side? Nataka ushare na mimi hapo katika sehemu ya comments na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.